Napoongea na wewe nataka unitazame usoni. Kuna mauaji yametokea eneo la kisima cha kijiji. Mtoto wa mzee Nungu Mwinyi Mbala amekutwa amefariki. Je, ni wewe unahusika katika mauaji hayo? Naongea na wewe. Nini? Unataka useme wewe ndio umemuua Mwinyi Mbala? Naongea na wewe.
Ndio.
Hii hatari. Tena sio ndogo. Sawa. Kuna mauaji mengine yametokea msitu wa Kimani. Yule bodaboda mtoto wa mzee Simba, Chunchu, amekutwa amefariki. Ameuawa kikatili. Je, ni wewe unaye unahusika na mauaji haya? Nakuuliza tena, ni wewe? Naongea na wewe. Hii hatari. Tena sio ndogo. Unaweza kutuambia ni kwa sababu gani?
Dada. Rusha ya mwisho bwana. Basi bwana, mimi naenda kuchota maji.
Nyanyua miguu unakuwa kama mzee.
Ha, mnanichapa chapa tu. Naenda kuchota pesa.
Umependeza Meruna.
Asante.
Hizo nywele usuka nani vidolidoli hivyo wenyewe wanaviita.
Hivi.
Eh.
Alisika mama.
Anasuka mama.
Eh.
Mamako anajua kusuka.
Asante.
Naona naelekea kisimani wewe. Una wewe usindikize.
Ah ah, naenda mwenyewe.
Babako hayupo.
We bwana.
Na ukizingatia mdogo wako naye hayupo.
We bwana, na wewe rudi kwanza. Mimi naenda kuchota maji haraka haraka ende nikacheze.
Ndio nikusindikize, hamna shida.
Hapana. Ah.
Ah, Meruna. Meruna.
Niache bwana, niache. Niache.
Meruna. Unamwaga maji kama hivi Meruna.
Usinizoe. Yaani usinizoe tena, usithubutu tena kunishika siku nyingine. Namwambia mama. Usinishike kabisa, mimi sio hao unaowashikaga. Tena unikome. Niache bwana, niache, niache. Niache, nimekwambia niache, niache. Mwinyi amka Mwinyi. Wewe Mwinyi wewe.
Mzima.
Mzima.
Mbona kama vile una wasiwasi?
Ah ah.
Alafu unatoka kwenye msitu au msitu na wanyama wakali, shida nini?
Nimepita tu shortcut naenda kijiji cha pili hapo chini.
Twende basi nikupe mimi mwenyewe naelekea huko huko.
Amna, naenda mwenyewe tu nitafika.
Twende dada, hapo nani mbali kijijini.
Amna. Amna, nitafika.
Najua unaogopa, panda twende. Mimi siwezi nikakufanya kitu chochote. Panda tuondoke.
Amna, nitafika, usijali, nitafika.
Twende dadangu, nikupe lift, usijali, kuwa na amani. Panda twende.
Kwani vipi?
Pikipiki nahisi imekata mafuta.
Tena imemaliza mafuta.
Hebu ngoja.
Nishuke?
Pikipiki imeisha mafuta dadangu, tunafanyaje?
Imeisha mafuta.
Eh.
Ngoja tu mimi niende au unafanyaje?
Sikia hapa, kutoka hapa kwenda kijijini sio mbali. Wewe acha hapa nikuache na pikipiki, niende nikachukue mafuta.
Eh. Sawa.
Hapo kwenye msitu sijui hata tunapokaa. Ila hapa naona kwenda kijijini sio mbali. Ngoja nikuache hapa kidogo na pikipiki, mimi niende nikapate mafuta.
Eh.
Ila nikuacha hapa njiani sio salama sana, ngoja ingie nani hapo kidogo.
Asante. Habari ya saizi bwana?
Safi kwema?
Bwana, sisi hapa tumekuja kwema lakini sio kwema.
Ndio.
Sawa. Kuna taarifa tumekuletea lakini sio muhimu kwa sababu tumeshuka hapo bondeni na mwenzangu tunapandisha hivi. Tumekuta kuna kijana mwenzetu pale amefariki dunia, kuna mauaji tumekuta pale. Damu bado mbichi kabisa mwenyekiti.
Ndio kijana ameweza kumtambua?
Tumemtambua ni kijana wa Nungu huyu, nani wanamuita huyu? Mwinyi Mbala.
Mwinyi.
Mwinyi Mbala. Mwinyi Mbala.
Aise. Mara kwa mara mauaji yanatokea hapa. Sasa mimi wazo langu
Ndio mwenyekiti.
muongezeke.
Hii ni mara ya tatu hiyo najua inatokea hivi.
Muongezeke mwe vijana kama sita,
Ndio.
mkaangalie. Mzunguke maeneo yote yale ambayo mnajua maeneo ni hatarishi, tujue tatizo ni nini.
Ah, kwa hili mwenyekiti hatuwezi kukubali, yani lazima kukubali.
Ndio.
Jitahidini vijana wangu.
Basi sawa mwenyekiti.
Mkipatikana mrudi hapa, tujue tuko wangapi na tujue kazi tunafanyaje.
Sawa sawa.
Haina shida.
Ah, sawa sawa. Shukrani.
Basi karibuni.
Ah, tunaenda.
Asante. Haya.
Vipi dada, vipi? Umepata nini huko?
Ah.
Eh? Umefanya nini? Umefanya nini huko ulipotoka?
Ah.
Kuna shida gani?
Sijaua mimi.
Kumbe umefanya nini? Nani lomuua kwanza? Na ilikuwa shida gani? Eh? Ndio maana umeua.
Meruna. Vipi mbona saizi? Eh? Imekuwaje mbona damu? Matokeo wapi? Eh?
Kwa mzee Sele huyu.
Wewe Meruna?
Kaa chini.
Vipi?
Kaa chini.
Mbona huku saizi?
Kaa chini.
Eh? Umefuata nini huku msituni? Umekutwa nini?
Peke yake yani.
Eh?
Alafu mbona nguo umeloa loa damu?
Mbona nguo yote imeloa damu hivi vipi?
Vipi umekutwa nini?
Eh?
Hujamia? Hujamia?
Huku nini mbona tukuelewi?
Tulia.
Eh?
Mbona anaonyesha vidole huko?
Ah, zungumza huku sielewi. Wewe Meruna, umekutwa nini?
Subirini, subirini kwa jamani. Cha kufanya hapa, huyu tumemkuta peke yake porini, sio? Cha kufanya tumchukue, tumpeleke kwa mwenyekiti.
Alafu mtoto wa kike, yani saizi huku mimi sijaelewa najua.
Shida gani?
Hebu inuka, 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 inuka.
Mnyanyue, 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 mnyanyue.
Mtende. Mwenyekiti kuna muda nipishana nawe, sijui kama tutamkuta.
Hii hatari. Kutokana na maelezo ya Meruna na vijana alowataja, kwanza wakishalewa, hususani huyu Mwinyi akishalewa tu basi kila mwanamke anamuona wake, ajali mtoto, ajali mkubwa. Na Chunchu naye ndo kawaida yake kama hiyo. Nishaletewa kesi kibao. Sasa mimi kama mwenyekiti na maelezo ya Meruna, naona ili swala liishie hapa. Hakutakuwa na kesi Yoyote ile. Tukachukue miili ile tuifikishe kwa wahusika tukazike. Au mnasemaje?
Sawa mwenyekiti. Sawa mwenyekiti.
Basi hilo halina shida. Inapaswa likomeshwe. Na nyinyi pia nawaasa. Hizi tabia si za kuziendekeza. Tukija kubaini tena vitendo hivi vinaendelea katika kijiji hiki, huyo mtu tutamchukulia hatua kali za kisheria.
Sawa mheshimiwa.
Na mimi nilivyoenda polisi kule, maana pale polisi jamii ndio wagambo wenyewe, mpaka taarifa zifike mjini ni kipengele. Kwa hiyo wamesema sisi tuendelee na shughuli za maziko mpaka polisi wenyewe watapokuja kuwasili kijijini kwetu. Tutawapa tu mrejesho kamili taarifa kutoka kwangu, kwa maana mimi ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa kijiji hiki.
Sawa mheshimiwa.
Kuanzia sasa Meruna upo huru, hauna kesi yoyote.